Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri inaitwa Nithamini, iliyoandikwa na mtunzi Mniga Mputa. Utampata kwa simu yake ya 0678 926 045, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Ramadhani kufanya kazi na kupewa shilingi 100,000, kumbe wenzake walimgeuka na kumweka mtu kati wakitaka atoe zile pesa, la sivyo watamuua. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Yaani mimi bora mniue kwanza ndio mtachukua hizi pesa, lakini hivi hivi siwezi kutoa pesa kabisa mimi, alizungumza vile Ramadhani, na kwa kujikaza kidogo, japo katika moyo wake alikuwa na hofu kweli kweli. Jamani, sikilizeni sasa. Huyu Pimbi anajua kwamba sisi tuna huruma sana na mtu katika maisha yetu. Hebu Sandi mpatie kitu kidogo kusudi ajue kwamba sisi ni akina nani, alizungumza pale kijana yule ambaye ndio alikuwa mkuu wao katika hile kundi. Sawa mkuu, nimekuelewa, alijibu vile huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Sandi, na kisha kumsogelea Ramadhani bila ya kuuliza kitu. Alimtwanga rungu kwanza kwenye mbavu na kumfanya Ramadhani akugumia tu pale chini kwa maumivu alipodondokea, na huku alikuwa anajikunja mwenyewe. Na kupatia onyo la mwisho, leta hiyo pesa na usipe zako, maana unazidi kunipandisha hasira tu hapa na kumaliza kweli, mjinga kabisa wewe, alizungumza vile yule kijana mkuu, na huku alikuwa na hasira kidogo. Mimi pesa siwezi kutoa, bora tu mniue. Nimeteseka sana kutafuta hii pesa, alafu leo niwapatie kiulaini tu kama hivi, alizungumza vile Ramadhani, na huku alikuwa ananyanyuka na kutaka kujitetea naye kidogo, lakini alitulizwa na rungu la kwenye mguu na kusababisha akae chini mwenyewe, na huku alikuwa analia tu. Jamani, msaada, wananiua, msaada! Alikuwa anapiga kelele Ramadhani, na huku alikuwa anashikilia mguu wake ambao ulikuwa unamuuma kweli kweli. Chukueni pesa sasa, inapokea ulaini kabisa, alizungumza pale, na huku alikuwa anacheka sana huyu kijana ambaye ndiyo mkuu wao. Vijana wengine fasta sasa walivamia na kisha kuchukua pesa zote, na huku alikuwa anamwacha Ramadhani alikuwa analia tu kama mtoto mdogo pale pale chini. Huku kwa Mariam sasa maisha yalikuwa yanazidi kuwa safi kabisa, na mtoto wake Ali alianza shule vizuri, na huku alikuwa anakaa bweni huko huko. Hakika hakutegemea kabisa kama itakuja kuwa hivyo katika maisha yake. Maisha yake yalizidi kuwa mazuri zaidi Mariam. Basi tunajua kwamba nimeaminia kuna kujikatia tamaa katika maisha yako, kwa sababu leo hii mimi naishi kama bosi fulani, wakati mimi nilikuwa nadharauliwa sana mwanzo na kuonekana sifai kabisa, alizungumza pale Mariam kwa kumwambia rafiki yake kipenzi ambaye huyo ni Angel. Na ni kweli kabisa mwenzangu, lakini pia unaonekana kwamba una nyota sana ya mali, lakini nitaka kufahamu kitu kimoja kutoka kwako Mariam, alizungumza pale Angel, na alikuwa anamtazama tu huyu rafiki yake. Kuwa huru tu kuongea Angel, nataka kujua kitu gani labda, alizungumza pale Mariam. Unajua umri unazidi kusonga mbele sana, sasa ndo huolewi tena ama kupata mtoto ndo umeishia tu mmoja, aliuliza pale Angel, na huku alikuwa anamtazama Mariam. Ni kweli kabisa ambacho nazungumza rafiki yangu, lakini mimi kuolewa na mwanaume mwingine haitowezekana kabisa. Ni bora tu nimtafute Ramadhani wangu, nitamsamehe tu kwa kila kitu, na kama kuzani za aina yeye tena kuliko kuchanganya kila mtoto awe na baba yake, alizungumza pale Mariam kwa upole kweli kweli. Kwa kumbe bado nampenda sana yule mtu ambaye alitaka kumuuza mtoto wako. Kweli hakika hapa ndo unataka kujichanganya kabisa rafiki yangu Mariam. Sasa mbona wanaume wapo wengi tu, hata Juma nakupenda sana kila siku, mbona? Yana bora hata uolewe naye Juma kuliko huyo Ramadhani wako ambaye unamsemea hapa, alizungumza vile kwa mshangao kweli kweli Angel. Nilijua tu Juma ataanza kukutuma wewe kusudi nimkubali yeye, lakini nikwambie tu kitu kimoja rafiki yangu Angel, kwamba siwezi kuolewa na Juma hata kidogo. Maana kama angekuwa ananipenda kweli basi angenifuata tu kijijini kwetu, maana alikuwa anajua kabisa kwamba nimeachana na Ramadhani, lakini kasubiri sasa hivi na ng'aa, nimekuja mwenyewe mjini kwa gharama zangu na kwa kupambana kwangu ndio nakuja tena kutaka nioe. Siwezi kabisa kuwa naye. Na kwanza Ramadhani bado nampenda sana, maana hajawahi kabisa kunipiga kutoka amenioa, na alikuwa ananionyesha upendo wote. Kilichotokea katikati hapa nilipojifungua tu ndio balaa likaanza, kwa sababu ya hofu yangu Husna pamoja na mama mkwe. Lakini kusema kweli naamini kabisa kwamba mume wangu bado ananipenda. Na kuonyesha hivyo ndio maana uliona kwenye hati miliki ya nyumba ile iliandikwa jina langu na huku inauzwa, wakati mwanzo ilikuwa ni jina lake.
Alibadilisha mwenyewe na kuniandika jina langu kwa mapenzi yake tu mwenyewe. Alizungumza vile mengi sana Mariamu kwa hisia kweli kweli. Na kweli limbwato ulilopewa Mariamu limekukolea. Sawa basi, ni maamuzi yako mwenyewe, alizungumza vile Angel kwa unyonge kweli kweli. Huku kwa Ramadhani sasa, tangu siku hiyo alianza kutembea kwa kuchechemea, maana mguu wake uliteguka. Alikuwa hana pesa ya kwenda hospitali, zaidi tu ya kuanza tena kuomba omba kama mwanzo, na kwa alikuwa anatembelea fimbo. Hakika maisha yalikuwa ni magumu sana Ramadhani, na hajawahi kabisa hata kufikiria kama ataweza kuishi maisha kama hayo siku moja. Hakika najutia sana, maana maisha ambayo nilikuwa naishi na mke wangu yalikuwa ya raha sana. Alikuwa ananipenda sana kwa dhati na mimi nilimpenda kwa mapenzi yote. Ni nani alikuja kututenganisha jamani? Hakika nilikuwa ni mjinga sana. Mtoto nikitazama tu alikuwa amefanana kabisa na mimi kila kitu, lakini kisa tu alikuwa ni albino ndio nilianzisha zogo. Tatizo dada pamoja na mama ndio vishawishi vikubwa walinifanya nimshukie sana mwanangu, na sasa hivi ningekuwa naitwa baba, labda watoto wawili, na maisha yangekuwa safi kabisa. Ni kwa nini lakini mimi nimefanya ujinga kama ule? Na hakika najutia sana. Hapa nianze tu kumtafuta mke wangu kwa kuuliza kijiji chao ili kusudi nimfuate na kumwomba msamaha, japo nisamehe tu na mwanangu, hata asipotaka turudiane sawa, ila nahitaji tu msamaha wake. Inawezekana aliyoniambia baba kipindi kile alikuwa na mantiki sana. Sasa hivi ndo nayaona kwamba familia inaweza kukulani, lakini mimi nikajitia mbishi wala sisikii. Kweli pombe mbaya sana. Sasa hivi sina hata rafiki hata Baraka kweli hataki tena kunisaidia. Ni sawa tu. Alikuwa anazungumza pale peke yake Ramadhani, mambo mengi kweli kweli, na huku hadi machozi alikuwa anamtoka, maana kila akishika hiki akishikiki ilikuwa ni balaa kabisa kwake. Huku kwa Mariam sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hivi leo ni kwa nini nimejikuta niko namtetea sana Ramadhani kama vile wakati alikuwa anataka kumuuza kweli kabisa mtoto wangu? Lakini lazima atakuwa alishaolewa na mtoto, maana hajawahi kabisa kuninyanyasa hata siku moja. Ni vile tu alikuwa hamtaki mtoto basi. Sasa kaumbuka mpaka sasa hivi sijui alipo, sijui nimtafute ili nirudiane naye, maana kila mwanaume mwingine nikijaribu labda nimpende, lakini wapi, siwezi. Nazidi tu kumwaza Ramadhani wangu. Basi itakuwa nimeandikiwa tu huyo ndio wangu tu, kama siwezi kupenda mtu mwingine zaidi yake. Kesho sasa nitaanza kumtafuta, maana najihisi yule ndio wa pekee. Japo watu wataniona mjinga, lakini siwezi kuishi watakavyo, bali mimi nitaishi nitakavyo mimi. Sasa kesho kwa sababu ni weekend siende kazini, basi inabidi niende kumchukua mwanangu shule na kuanza kumtembeza kidogo, na huko nikiwa namtafuta Ramadhani, maana siwezi kabisa kudhulumu moyo wangu. Alikuwa anajiwazia vile peke yake Mariamu akiwa kitandani, na huku hata usingizi alikuwa haupati kabisa. Mara baada ya kupita masaa 12 bado hakuna ambacho alikuwa amefanikiwa katika kutafuta ni wapi mke wake alipokuwepo. Na sasa maisha yalikuwa ni magumu sana Ramadhani, kwa sababu ya tabu na shida ambazo alikuwa anazipata. Alikuwa anaonekana kama mzee kabisa wakati alikuwa ni kijana Ramadhani. Kulivyokucha asubuhi, Ramadhani alianza kujikongoja kwa kwenda kuomba ili kusudi apate japo chakula, maana njaa ilikuwa inamuuma kweli kweli. Kwa kulala kwenye walikuwa hana, alikuwa anazurura tu mtaani kama kichaa. Alikuwa ameshajikatia tamaa kabisa, maana alikuwa anaona manjegeka tu kila kukicha afadhali ya jana. Huku kwa Mariam sasa mtoto Ali alikuwa ni mkubwa tu. Alikuwa na mtu ambaye alikuwa anajitambua, maana alikuwa na umri wa miaka 18 sasa, na huku alikuwa anasoma kidato cha 5. Mama, leo tunaenda wapi? Maana naona unajiandaa kweli, aliuliza vile Ali. Nataka tutembee tu mwanangu na kukufurahisha mwanangu, maana sina mwingine zaidi yako, si unajua, alizungumza vile Mariamu, ambaye kwa muonekano wake utasema kwamba bado alikuwa ni mtoto tu, maana hata mtu ukiambiwa kwamba yule ni mtoto wake lazima ukatae kabisa. Sawa, lakini tukiwa njiani nitakuuliza jambo moja tu mama, alizungumza vile Ali ambaye alikuwa anang'aa sana, japokuwa alikuwa ni albino, lakini alikuwa ni handsome kweli kweli. Jambo gani tena mwanangu, si unauliza tu hapa hapa tu, alizungumza vile Mariamu, na huku alikuwa anamtazama tu mtoto wake. Hapana mama, twende kwanza stari mama, alizungumza pale Ali, na huku alikuwa anatoka nje na mama yake akiwa anamfuatia kwa nyuma. Walikwenda mpaka ilipo gari na kupanda, safari ikaanza, na huku story mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Na niambie sasa mwanangu, alitaka kuniambia kitu gani? Aliuliza pale Mariamu kwa sauti iliyokuwa na upole sana, na huku alikuwa anaendesha gari tu.
Mimi mama nilikuwa nataka kujua tu kwamba baba yangu yuko wapi, maana sijawahi kabisa kukuuliza swali kama hili tangu unizae. Na samahani sana mama kwa swali hili kama nitakuwa na kukwaza. Aliuliza vile kwa upole kabisa Ali, na huku alikuwa anamtazama tu mama yake huyo Mariam. Wala usijali kabisa mwanangu, na usiniombe kabisa msamaha, kwa sababu ni haki yako kutambua baba yako ni nani na yuko wapi. Lakini tu nikwambie baba yako anaitwa Ramadhani Mputa na alikuwa anaishi hapa hapa mjini, na tulitengana kwa vitu fulani tu vidogo. Ndio mimi sasa nikaenda kijijini kwetu, sasa narudi tena mjini sijamkuta. Hata sijui yuko wapi kwa sasa hivi mwanangu. Alijibu vile kwa pole kabisa Mariamu, na alikuwa anajikaza kulia, maana hakutaka kabisa kulia mbele ya mtoto wake, maana kila ambapo alikuwa anamkumbuka mume wake moyo ulikuwa unamuuma kweli kweli. Nashukuru sana mama kwa kunijibu vizuri. Hali sasa nimeridhika mwenyewe. Alizungumza vile Ali, ambaye huyu alitambua tu mama alikuwa anaumia kweli kweli. Sema alikuwa anashindwa kuzungumza tu mbele yake. Hata usijali kabisa mwanangu, nitakuwa mama mbaya kama nisipokuambia babako ni nani. Maana ndio nilikubali kuzaa naye, sasa leo nitakufisha kitu gani? Alizungumza vile Mariam. Sawa mama, lakini simamisha gari karibu na mzee yule pale omba omba. Nimejisikia tu na moyo wangu kumchangia mama. Alizungumza vile Ali kwa upole kweli kweli. Mariam naye bila kuuliza alienda kupaki gari vizuri, na mwanae alishuka na kupatia shilingi 10,000 yule mzee ambaye alikuwa anaonekana kuchakaa kweli kweli. Asante sana kijana wangu, maana umeniokoa sana kwa leo. Nitapata chakula na mimi leo. Alizungumza vile mzee yule kwa upole kweli kweli, sauti ambayo ilikuwa inatoka mbali sana. Hata usijali kabisa mzee wangu, nikipata tena nitakupatia nyingine. Alizungumza vile Ali, na huku alikuwa anataka kuondoka. Sawa, namshukuru sana mama yako aliyekuzaa na kukutunza vizuri. Umekuwa na moyo mzuri sana kama huu. Hakika ufanikiwa sana kwenye maisha yako yote. Alizungumza vile mzee yule. Amina mzee, alijibu vile Ali, na kisha kuondoka zake akimwacha yule mzee machozi yanamtoka tu. Hakika siwezi kuacha kujutia kwa kosa nilofanya. Ona sasa nilimkataa mwanangu Rubino, na sasa Rubino mwingine ndio huyu kaja kunipatia msaada jamani. Alizungumza pale peke yake kwa uchungu kweli kweli, na kwa alikuwa ananyanyuka na gongo lake, na kwa alikuwa anaondoka, maana alikuwa anajihisi moyo ulikuwa unamuuma kweli kweli. Huku kwa Ali pamoja na mama yake kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mwanangu, mbona nimeona mlikuwa mnazungumza kidogo, vipi unamjua yule mtu au? Aliuliza pale Mariam kwa upole kidogo. Hapana mama, simjui, lakini naona tu moyo wangu unanisukuma tu nimsaidie mzee yule. Na nimthamini, sijui hata ni kwa nini na patwa na hali kama hiyo. Alizungumza pale Ali, na huku alikuwa anamjibu mama yake. Na yule mzee kasemaje kwani? Aliuliza pale tena Mariam. Kaniambia tu kwamba nifanikiwe katika maisha yangu na mama yangu alionizaa na kunilea pia, wote tufanikiwe. Alijibu vile Ali. Sawa mwanangu, tuanzie tu sasa. Alizungumza vile Mariamu, maana alikuwa akapunguza mwendo kusudi azungumze na mtoto wake, na sasa alikuwa anakanyaga mafuta tu kuendelea tu na safari. Maisha yalikuwa yanasonga mbele na Ali alimaliza kusoma kidato cha sita na sasa alikuwa nyumbani tu anasubiria matokeo na kuacha kumtembelea yule mzee na kumsaidia kwa pesa kila ambapo alikuwa anapata. Mwanangu, leo nimeamua sasa twende wote na mimi nikamuona huyo mzee, maana naona kawa babu yako sasa hivi na unaenda kila siku tu. Alizungumza pale Mariamu, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Sawa, hakuna shida kabisa mama. Nimemzoea sana sasa hivi, hata yeye kanizoea pia na kunipatia hadithi mbili tatu. Alizungumza pale Ali. Hadithi gani ambazo nakusimulia jamani mwanangu? Ukaona itakuongezea kitu labda? Aliuliza vile Mariam. Hadithi zote ambazo ananiambia ni nzuri tu mama, na kuna hii moja ambayo nimeishikilia kweli. Alizungumza pale Ali, na huku alikuwa na meza mate kidogo kurainisha koo hivi. Ni ipi hiyo mwanangu, hebu niambie? Alizungumza pale tena Mariam. Ali alianza kumsimulia jinsi ambavyo alikuwa amehadithiwa. Aliniambia kwamba ukiwa na mwanaume alikuwa tajiri sana alivyokuwa na mke wake, lakini walivyoachana tu mwanaume amefirisika na asibakiwe hata na kitu. Tambua kwamba alikuwa anapata pesa kupitia nyota ya mke wake. Alizungumza vile huyo mzee. Kwa hivyo sasa babu, nataka kuniambia kwamba kuna wanaume wanawatengenezea dawa wake zao za mali, si ndio manake? Aliuliza swali hilo Ali. Hapana, sijamaanisha hivyo mjukuu wangu, lakini tambua kwamba tu duniani binadamu tunategemeana. Alizungumza vile mzee yule. Kivipi kwanza ndo unanichanganya kabisa, sielewi. Alizungumza vile Ali. Ni kweli kabisa unaweza usielewe mjukuu wangu. Ni hivi, Unapopewa riziki yako huja kupitia njia fulani. Sasa wengine huja kupitia mwanamke uliye naye, ama wengine huja kupitia mwanaume uliolewa naye. Kwa upande wa sisi wanaume, ukitaka kuamini hivyo ni pale ambapo utakapooa mwanamke ukiwa hauna kitu kabisa, na unashangaa kabisa ukifanya kazi kidogo tu pesa zinakuwa nyingi na zinakaa kabisa, unafanyia na malengo kabisa. Lakini wakati hujaoa pesa ilikuwa haikai kabisa na malengo ufanyi kabisa, na kwanza unajikuta wewe muda wote unawaza tu vitu vya kufanya, lakini ukimwacha utaona unarudi kule ambako ulikuwa umetoka zamani. Hapo sasa namaanisha yule mwanamke ndio wako uliopangiwa kuishi naye na ndio mwenye riziki yako wewe mjukuu wangu, alizungumza pale mzee yule. Na hapo sasa nimeelewa mzee, alizungumza pale Ali. Hivyo ndio aliniambia, na tena akasema kwamba nikioa nitulie tu kwenye ndoa yangu, wala nisisikilize maneno ya mtu yoyote yule, alizungumza pale Ali. Da, ni kweli kabisa mwanangu aliyokuambia huyo babu. Kwa makini sana, haya twende, alizungumza pale Mariamu na kuondoka zao mdogo mdogo, na kisha maisha yao yalikuwa ni matamu kweli kweli, japo yalikuwa hayana baba. Walifika na kisha kupaki gari vizuri, wote walishuka na kwenda kwa yule mzee ambaye huyo alikuwa anaendelea kuombaomba vile vile kama kawaida. Babu, nimekuja na leo, alizungumza pale Ali na huku alikuwa anasogea karibu. Sasa mjukuu wangu, hata kama unafanya kazi huo mshahara wako si utakuwa naisha kwangu tu jamani, kila siku kunipatia tu, alizungumza pale yule mzee kwa upole kweli kweli. Hapana bwana babu, kwanza shikamoo, alizungumza pale Ali. Marhaba mjukuu wangu, aliitikia vile mzee yule, na huku alikuwa anamtazama tu Ali ambapo alikuwa bado tu hajamuona Mariamu. Leo nimekuja na mama yangu babu, maana kila siku anakuja peke yangu. Sasa leo mama kaniambia kwamba tuje wote na huyu hapa nimekuja naye, alizungumza pale Ali na huku alikuwa anamuonyesha mama yake alipokuwa. Hapo ndipo sasa kimbembe kilipotokea, maana mzee huyu alionekana kumwangalia sana Mariamu mpaka Ali akastuka, na sasa ikabidi kumtazama mama yake. Alishangaa kweli kweli mara baada ya kumuona mama yake alikuwa anashtuka, alafu alikuwa anatoa machozi. Mama, kuna kitu gani mbona sielewi jamani? Aliuliza vile Ali kwa upole kweli kweli. Mwanangu, tuondoke sasa hivi hapa haraka, alizungumza vile Mariamu na huku alikuwa anamshika mkono mtoto wake. Hapana mama, siwezi nikaondoka mpaka uniambie kuna kitu gani. Ama unamjua huyu mzee kwani? Aliuliza pale tena Ali na huku alikuwa anamtazama tu mama yake usoni ambaye machozi alikuwa anamtoka muda wote. Ndio namjua mwanangu, na tena sana, alijibu vile Mariamu. Na kwa wakati wote Ramadhani alikuwa kimya tu, mara akanyanyua na kisha kujikongoja mpaka sehemu ambapo alikuwepo Mariamu na kupiga magoti, na huku naye mzee machozi alikuwa anamtoka na kuanza kuzungumza. Naomba nisamehe sana Mariamu wangu, najutia sana makosa yangu. Ona nilivyokuwa kilema tayari, nisijue kabisa hata wapi na kwenda, maana mama pamoja na baba hawapo tena mjini. Nimekuwa nikiishi kwa kuombaomba tu ndio nipate kula, na huku kulala na lala kwenye majalala. Marafiki zangu wote sasa hivi hawanitaki tena. Sina msaada wote mwingine zaidi yako wewe. Na tena nilikutafuta sana, lakini kijijini kwenu sipajui, na ndio maana ukaona kimya, lakini nimeteseka sana. Niliona njia ya kukukumbuka ni kuandika hati ya nyumba jina lako. Hata hivyo haitoshi, nyumba yenyewe nilipora tu kwa sababu nilikopa benki na nikashindwa kabisa hata kuilipa. Alizungumza pale maneno mengi kweli kweli ya huruma Ramadhani na huzuni, na huku machozi yalikuwa yanamtoka tu muda wote. Mbona sasa mnanichanganya jamani? Sasa babu unalia, mama unalia, na tena babu anakuomba msamaha. Hebu mama sema basi hata neno moja ili kusudi nielewe, alizungumza pale Ali ambaye bado alikuwa haelewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi nilishakusamehe zamani sana Ramadhani, wala hata usijali, kuwa na amani tu, kuwa na amani kabisa katika maisha yako. Na mtoto wako ndo huyu hapa sasa hivi kakua na anaitwa Ali. Na wewe Ali, huyu ndo babako mzazi kabisa, alizungumza pale Mariam kwa kujikaza tu, maana alikuwa analia kweli kweli. Ha, baba yangu tena mimi namjua kama babu huyu. Sasa ubaba umekujaje mama? Aliuliza pale Ali, na alikuwa anatoa macho kama mjusi kabado na mlango hivi. Kuanzia leo huyu sio baba yako tena Ali, utamuita baba, maana ndio alinioa mimi mama yako. Kwani unaitwa nani mwanangu? Alizungumza pale Mariamu na kisha kuuliza swali. Mama, mimi sinaitwa Ali Ramadhani Mputa. Hata shuleni ndio majina yangu hayo matatu hayo hayo mama, alijibu vile Ali. Basi huyu hapa ndio baba yako anaitwa Ramadhani Mputa, na ndio maana wewe unaitwa Ali Ramadhani Mputa. Hadi hapo sasa najua utakuwa umeelewa, Alizungumza vile Mariam. Nimekuelewa mama, alijibu vile Ali. Asante sana Mariam kwa kuonyesha upendo wa dhati kwangu. Japo nilikukosea sana, lakini mwanangu hukumbadilisha hata majina yake. Hapo tu ndio nakushukuru sana. Maana nimemjua mwanangu basi hakuna shida. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Nashukuru sana japo naumia, lakini alizungumza vile Ramadhani na huku alikuwa na meza mate na kuendelea kuzungumza. Sitaki tena kukuharibia maisha yako tena Mariamu wangu. Basi mnaweza kwenda tu na mkaniacha tu na maisha yangu, maana kwa sasa najua utakuwa umeolewa. Kwa hivyo sitaki tena niwe chanzo cha kuvuruga ndoa yako. Kwa hivyo nenda, tunashukuru sana kwa msaada wako wa kumleta mtoto wangu na kumweka wazi kwamba mimi ni baba yake. Huo ni msaada mkubwa sana kwangu. Naona kama inatosha kabisa hilo. Asante sana mwanangu, mimi ni baba yako kweli, lakini baba mbaya sana kwako. Maana kwa kile ambacho nilikuwa nataka kukufanyia ni kitu kibaya sana. Kwa hivyo msikilize mama yako asemacho, maana bila yeye sasa hivi usingekuwepo kabisa. Kwa sababu mimi nilitaka, kabla hajamaliza sentensi yake Bwana Ramadhani, tayari Mariamu alidakia kwa haraka kweli kweli na kuzungumza. Inatosha sasa. Unataka kumwambia cho? Sitaki kumwambia chochote mtoto, maana sitaki akuchukie. Na ndio maana mpaka sasa hivi sikumwambia chochote. Ndio maana alikuwa na shauku ya kukutafuta siku zote baba yake. Alizungumza vile Mariamu kwa hisia kweli kweli. Hapana, mimi sitaki tena kurudia makosa, ndio maana nataka nimwambie ukweli kabisa. Na kama atanichukia sawa tu, maana mimi nilitaka kufanya makosa. Na kama atanisamehe ni sawa tu, maana ukweli humweka mtu wazi. Mariamu, hivyo acha nimwambie tu, alizungumza vile Ramadhani kwa uchungu kweli kweli. Hapana, unakosea. Sio muda wa sasa kumwambia. Hebu tuende kwanza kwenye gari nikupeleke nyumbani, na kuanzia sasa tutaenda kuishi wote nyumbani. Ali, msaidie babako tuende naye nyumbani sasa hivi kabla hatujampeleka hospitali. Alizungumza vile Mariamu na kuanza kuondoka, na huku Ali naye pia bila hiana alimnyanyua babake na kumsaidia kutembea taratibu mdogo mdogo mpaka kwenye gari, na walipanda na safari ikaanza kurudi nyumbani, na huku kila mmoja alikuwa kimya tu. Walifika nyumbani na kupaki vizuri gari, na huku Ramadhani alikuwa anashangaa tu, maana yeye alikuwa anajua vizuri kwamba joba yake hii aliporwa na benki kwa sababu alishindwa kulipa mkopo, lakini kwa sasa imekarabatiwa, imekuwa ni nzuri sana kuliko ya kwanza. Alibaki akiwa anashangaa tu Bwana Ramadhani. Karibu sana, jisikie uko kwako tu kama zamani tu. Alimpeleka bafuni babako kusudi apate kuoga, halafu twende hospitali. Alizungumza vile Mariamu ambaye aliingia naye chumbani kwake. Mwanangu, hakuna kweli babako mdogo humo ndani? Maana nisije nikakutwa hapa na nikamaliziwa kabisa miguu yangu yote halafu ikavunjwa, aliuliza vile Ramadhani kwa mwanaye, na huku alikuwa anaelekea bafuni. Hakuna baba, kuwa huru tu, maana hapa tunaishi watu watatu tu, mimi, mama pamoja na dada wa kazi. Alizungumza vile Ali kumjibu baba yake. Mara baada ya muda kidogo sasa walijiandaa, na huku mzee alikuwa anapewa pamba mpya kabisa, yani suti ya bei kali, kiatu safi kabisa. Hapo alibakiwa na nywele ndefu sasa na ndevu ambazo hizi walikwenda kunyoa, ambapo alitoka moja kwa moja mpaka kwenye saruni ya Mariamu mwenyewe, maana alikuwa amejiwekeza kidogo kwenye kufungua miradi mbalimbali ili kusudi muongezee kipato. Ubosi, karibu sana, naona leo umetutembelea, alizungumza vile kijana mmoja mchangamfu sana. Ndio nimekuja bwana John, vipi lakini kila kitu ni safi? Alizungumza vile Mariamu na kuuliza tu. Ndio, kila kitu ni safi kabisa bosi, naona umeongozana na bosi mtoto. Alizungumza vile John kwa utani akiwa anamwambia Ali. Ndio bana, ila sasa hivi nataka huyo mzee hapa apendeze sasa hivi, maana tunasafiri kidogo. Alizungumza vile Mariamu na huku alikuwa anamuonyesha Ramadhani ambaye huyu alikuwa kimya tu muda wote. Hakuna shida kabisa bosi, unajua tena vijana wangu walivyo mahiri sana Dakika chache tu atakuwa tayari, alijibu vile John na kisha kumchukua Ramadhani. Aliingia ndani na kisha kuanza kunyolewa nywele pamoja na ndevu. Yaani alivyotoka tu kila mmoja alimshangaa kweli kweli. Du, yani kumbe bado kijana bwana, mimi nikajua ni mzee. Alizungumza pale John kwa utani na huku alikuwa anamwambia Mariamu na Ali ambao nao pia kidogo alimshangaa sana, lakini sio sana. Ndio bado analipa kabisa bwana, alizungumza pale Mariamu ambaye alilipa japo saruni ilikuwa ni yake, lakini hakutaka kula mtaji wake mwenyewe. Walitoka moja kwa moja hospitali ya Taifa ambapo hapo alienda kwenye ofisi ya dokta wa mifupa na kisha kumkuta. Oh, karibuni sana, sijui niwasaidie nini tafadhali, aliuliza pale dokta. Tumekuja kumleta hapa mwenzetu mcheki kusudi tujue tatizo lake kwamba litatibika au la.
maana alivunjika mguu wake zamani kidogo, alizungumza vile Mariamu. Basi twende tukapige x-ray, alizungumza vile dokta, na kwa alikuwa ananyanyuka na kutoka moja kwa moja kwenye x-ray ambayo hii alipigwa, na alionekana kwamba alikuwa hajavunjika lakini aliteguka tu. Bila shida alifanywa tiba vizuri kabisa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Baada ya mwezi mmoja ndio mlete tena hapa tumchunguze kusudi tujue maendeleo yake, alizungumza vile dokta. Hakuna shida kabisa dokta, na tutafanya hivyo, alijibu vile Mariamu, na kwa alikuwa anamkokota Ramadhani mpaka kwenye gari, na safari ya kurudi tena nyumbani ilianza. Kesho yake sasa kama kawaida alijiandaa Mariamu kwenda kazini kwake, na kwa alikuwa anamwaga Ramadhani pamoja na mtoto wake ambao hawa walikuwa wamelala chumba kwa pamoja. Tutaonana baadaye jamani, kwa sasa wacha niwahi kazini kwanza, alizungumza vile Mariamu kwa sauti yake ya upole hivi. Sawa basi, tukutakie kazi njema, alijibu vile Ramadhani. Na wewe Ali, hakikisha unaona baba yako akifanya mazoezi ya kukanyaga mguu huo, sawa? Alizungumza vile Mariamu. Nimekuelewa mama yangu, alijibu vile Ali na kufanya Mariamu aondoke na kwenda kazini. Hakutumia dakika nyingi sana, alifika na kisha kuanza kufanya kazi, na alikuwa busy tu, na mara kaja Angel rafiki yake kipenzi. Mariamu hata siamini kabisa kama kweli jamani, alizungumza pale Angel, na kwa alikuwa anakaa kwenye kiti cha pembeni. Ndio salamu siku hizi ya besti yangu jamani, Mariamu naye akauliza vile. Sawa, nimekosea besti za asubuhi, alizungumza vile Angel, na kwa alikuwa anamtazama tu Mariamu. Hapo sasa sawa, salama kabisa. Haya, hujaamini kitu gani labda? Aliitikia salamu vile Mariamu na kisha akamuuliza Angel. Sijaamini kama kweli umemtafuta Ramadhani na kumrudisha nyumbani kwako, maana hapa kazini kila mtu anazungumza la kwake tu, alizungumza pale Angel kwa upole kidogo. Siishi wanavyotaka watu, bali mimi naishi jinsi vile ambavyo nataka. Kwa hivyo nakuomba sana sasa hivi muda wa kazi tuchape kazi, mambo mengine baadaye, sawa? Tutazungumza hata kwenye msosi mchana, alizungumza pale Mariamu, na kwa alikuwa anaendelea tu na kazi yake na kumfanya Angel abaki kudua tu hadi alipostuliwa na sauti nyuma yake. Hakika najivunia kuwa nafanya kazi kama Mariamu. Ni mtu wa kuigwa kabisa katika kampuni yangu, na ndio maana atazidi kupanda vyeo tu kila siku, kwa sababu kila siku anathamini kazi yake. Angalia wewe umetoka ofisini kwako kuja kuleta umbea hapa tu, hautambui kama ni muda wa kazi. Na kingine cha kujua ni kwamba ukiingia tu hapa getini kwenye ofisi yangu, mambo ya nyumbani kwako unayaacha nje, na ukiingia humu ni kazi tu, alizungumza vile bosi ambaye huyu alikuwa anapita pita ndo akasikia yote. Naomba nisamehe sana bosi, alizungumza vile Angel na kuondoka zake kwenda ofisini kwake. Huku nyumbani sasa kwa Mariamu, Ramadhani alikuwa ametulia tu kwenye bustani zake na huku alikuwa anawaza tu. Namshukuru sana Mariamu kwa wema wake wote alionitendea. Japo sasa hivi hatulali chumba kimoja, lakini hakuna mbaya, maana kila kitu ambacho nakihitaji nakipata. Na mimi natulia tu kimya kusudi nione mwisho wake utakuwa ni nini. Maana nikijitia kimbelembele hapa nitaumbuka kabisa. Maana hapa nimehifadhiwa tu kwa huruma yake tu. Lakini nilichezea bahati sana kusema ukweli. Alikuwa anawaza vile Ramadhani peke yake tu, mara akaja mwanae Ali pale pale. Vipi baba, mbona kama unaonekana una mawazo sana, shida nini tena? Aliuliza vile Ali, na huku alikuwa anakaa pembeni ya baba yake. Nawaza tu mustakabali wa maisha yangu mwanangu, jinsi yalivyo kama movie tu, lakini sio mbaya, alijibu vile Ramadhani, na huku alikuwa anamshika mtoto wake kichwani, na huku alikuwa anamtazama kwa makini kweli kweli, maana kama unavyojua kwamba albino huwa anakuwa na nywele zenye rangi yake. Baba, mimi bado sijakuelewa, mbona kama tena unalia, kuna tatizo gani hata hutaki kuniambia? Aliuliza vile tena Ali. Unajua nikikutazama wewe mwanangu nasikia uchungu sana, maana nilikuwa na akili finyu sana ambayo haikuwa inatambua kabisa chochote, alizungumza vile kimafumbo kidogo Ramadhani. Huku kazini sasa kwa Mariamu, mida ya mchana walikuwa wanapata chakula. Ehe, niambie sasa ulikuwa unataka nini kutoka kwangu muda ule ujue labda? Aliuliza vile Mariamu kwa rafiki yake. Nilikuwa nataka nijue tu kama kweli umemrudisha Ramadhani nyumbani kwako, alijibu vile Angel, naye akauliza pale pale. Yap, nimemrudisha ndio. Na sasa tunaishi pamoja kabisa, kwani vipi? Aliuliza pale tena Mariamu. Hakuna kitu, lakini kila mmoja kazini hapa na kuongelea wewe tu kwa maamuzi yako ambayo umeyafanya, alizungumza pale Angel kwa pole kweli kweli. Haya ni maisha yangu binafsi kabisa Angel, na ndio maana sikutaka kabisa kutangaza zaidi, nilikwambia tu wewe na ukajua labda ni utani, labda natania, alizungumza pale Mariamu. Ndio nilijua kabisa kwamba utakuwa ni utani tu, Vipi lakini mnalala chumba kimoja kama zamani, yani mke na mume au? Aliuliza vile Angel. Hapana, bado sijaanza kulala naye. Hapa leo jioni nitampeleka tukapime kila mmoja afya yake vizuri. Hapo sasa moja kwa moja nitaenda kwa shehe kwanza kusudi nimuulize, maana tumetengana muda mrefu sana, hakuna aliyempatia mwenzake taraka wala kumtamkia kwamba sikutaki. Hapo mambo mengine ndiyo yatafuata, alizungumza vile Mariamu. Da, nimekukubali sana Mariamu, mama wa mipango kabisa. Lakini siwezi kabisa kukufisha tena, acha tu nikupatia hongera sana Mariamu. Maana kwa umri wako ulionao sasa hivi unakwenda miaka 40 hivi utapata mtoto mwingine kweli? Aliuliza vile Angel. Kwa nini nisipate mtoto mwingine? Wewe huyu umempata wapi? Ama mimi mkubwa wewe mdogo? Alizungumza pale Mariam kwa utani na kucheka sana kwa furaha sana wawili hawa. Huku nyumbani kwa Mariamu sasa mazungumzo yalikuwa yanazidi kuendelea kati ya Ali pamoja na baba yake Ramadhani. Ndio unazidi kunishanganya sasa baba, hebu ninyoshia maelezo basi nielewe, alizungumza pale Ali. Kipindi mama yako na ujauzito wako hakika nilifurahia sana mwanangu, maana na mimi niliona kwamba naenda kuitwa baba. Lakini mara tu ya kujifungua nilipoambia kwamba mtoto alikuwa ni albino, hapo ndio nikachukia sana, na huko nilikuwa naambiwa maneno kidogo tu ya uongo nikazidi kukuchukia zaidi. Lakini mama yako nilikuwa nampenda sana na sijawahi kabisa kumchukia, maana siku zote nilikuwa najua kwamba albino sio mtoto mwenye thamani kabisa kwangu. Lakini hakika babu yako ambaye ni baba yangu mimi alikupigania sana, maana alikuwa ananishauri sana, lakini bado sikuwa namsikia. Lakini sasa leo ndio najionea mwenyewe, kumbe wewe unahitaji kuthaminiwa ukiwa mdogo ili ukubwani uje kutimiza ndoto zako. Sasa naona kwamba hauna muda mrefu na kwenda chuo, na baadaye utaajiriwa na kwenda maisha yako. Yaani mtoto ambaye mimi sikukuthamini na kajua mtoto wa albino hauna faida kwangu, lakini leo ndio umekuja kwa msaada mkubwa sana kwangu. Sina kingine cha kusema. Nasema kwamba naomba nisamehe sana mwanangu. Alizungumza mambo mengi sana Ramadhani. Nimekusamehe baba, na ndio maana nipo hapa na wewe. Ondoa mashaka kabisa baba. Hakuna aliyokamilika katika dunia hii, maana kila mwanadamu ana kasoro yake. Alizungumza pale Ali, na walikaa sana na walikuwa wanafurahia na story mbalimbali za hapa na pale zilikuwa zinaendelea mpaka Mariamu aliporudi kazini na kuwakuta walikuwa naendelea tu kupiga story. Naona mtu na mtoto wake jinsi mlivyokuwa na furaha wenyewe, alizungumza vile Mariamu na walikuwa na tabasamu tu. Ndio lazima tufurahie mama, alijibu vile Ali. Sawa bwana, naomba baba Ali ukajiandae kidogo, kuna sehemu nataka kwenda na wewe, alizungumza vile Mariamu na huko naye alikuwa anaingia ndani. Sawa, hakuna shida, alijibu vile Ramadhani, na akanyanyuka mdogo mdogo na kisha aliingia ndani kwenye chumba ambacho alikuwa analala yeye pamoja na mtoto wake kwenda kujiandaa, maana ndani kulikuwa na kila kitu kama bafu pamoja na choo. Ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri inaitwa Nithamini, iliyoandikwa na mtunzi Mniga Mputa. Bila shaka kuna vitu vingi sana unajifunza hapa kupitia simulizi hii. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi Mix.